Patrick Kaimeni ambaye ni sports manager wa Azam TV. Lengo kubwa ni kuhusiana na Azam Sports Federation Cup ambayo ni finali. Wakati tunasubiri wenzetu wakiwa tayari hapa. Ya meneja masoko wa shirikisho la mpira wa miguu, karibu sana. Hawa ni waandishi wa habari na wanataka kujua nini ambacho umewaandalia leo.
Habari za saizi. Kwanza karibuni kwa ukumbi wetu wa mikutano wa Tanzania Football Federation, na lengo kubwa la kujumuika nanyi hapa leo ni kwa ajili ya jambo moja tu, jambo lililo kubwa mbele yetu ambayo ni Azam Sports Federation Cup ambayo fainali yake itapigwa katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi. Labda kikubwa ni kuweza kuelezea tu kwa nini unafanyika Lindi na faida ambazo mkoa wa Lindi utazipata kutokana na fainali hizi za Azam Sports Federation Cup. Tumeona huko nyuma msimu wa kwanza zilifanyika Dar es Salaam, msimu wa pili zikafanyika Dodoma, msimu wa tatu ikafanyika Arusha. Kote huko ukiangalia kasoro Dar es Salaam, hiyo mikoa ilikuwa ina changamoto ya kuwa na timu za ligi kuu. Kwa hiyo tulikuwa tunapeleka haya mashindano ili kuweza kuboost hali ya michezo wa mpira wa miguu katika mikoa husika. Kwa hiyo Arusha pia tuliona kwa kweli hamasa ilikuwa kubwa, uwanja ulijaa tangu saa 7 mchana. Kwa hiyo tuliona kwa kweli haya mashindano yamekuwa makubwa kwa kiasi fulani. Lakini vile vile kwa upande wa mkoa wa Lindi ukiangalia kuna faida nyingi sana fainali hizi kufanyika pale. Mpaka hapa tunapoongea sisi kama federation tumehakikisha uwanja ambao utatumika utakuwa ni uwanja ambao ni bora, na tumejipanga kwa maandalizi ya mchezo. Timu zote zina taarifa vizuri kabisa na zimeshafanya confirmation kwamba zitakuja kupambana. Cha msingi ni kuwaomba tu wakazi wa mikoa ya jirani na Lindi kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuona hizi fainali zikifanyika pale. Lakini pia hizi faida za kupeleka viwanja vya tofauti tofauti mikoani na sehemu ambayo hata timu za ligi kuu hakuna, tunafanya hivi ili kunyanyua vitu vingi, hata faida ya kuwa tuna uwanja, lakini pia shughuli za kawaida za wakazi wa Lindi. Kuna hotels pale, watu watakaa hotelini, ina maana kuna watu wa hoteli watapata fedha kwa ajili ya kupokea hizi timu, lakini kuna shughuli za kawaida tu za usafiri, watu watakodi magari, lakini pia ni burudani kwa wakazi wa mkoa wa Lindi. Kwa hiyo ni jambo sio dogo, ni jambo kubwa, na kwa kweli tunaendelea kuwashukuru Azam TV kwa kuendelea kuwa pamoja nasi kuhakikisha Azam Sports Federation Cup inakuwa ni mashindano bora kabisa na mashindano makubwa kabisa katika nchi yetu hii ya Tanzania na pia na ukanda wa Afrika Mashariki na pengine ukanda mzima wa Afrika. Kwa hiyo sisi kama federation, maandalizi ya mchezo yako vizuri kabisa. Tunaomba tu waandishi pia muendelee kuwapa taarifa Watanzania wote kwamba fainali ipo, iko pale pale tarehe 1 Jumamosi, uwanja wa Ilulu, ili waweze kujitokeza wengi, na ambao watashindwa wako mikoa ya mbali basi waweze kutizama TV zao ili kuweza kuona fainali hizi.
Asante sana meneja masoko wa shirikisho, karibu sana Yahaya Mohamed.
Asante sana wanahabari pamoja na watazamaji ambao sasa hizi wanatutazama kupitia katika channel ya Azam Sports 2. Ni sisi kama wadhamini wa michuano hii ya Azam Sports Federation Cup, na ikiwa ni msimu wetu wa 4 tukiwa tunakwenda kushuhudia fainali nyingine ambayo tunategemea kuona soka la kiwango cha juu sana. Na si tu kuona soka la kiwango cha juu, nikizungumza mafanikio pamoja na ushiriki wetu katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup, sisi kama wadhamini tunaweza kusema kwamba tumefikia mafanikio na wenzetu TFF kwa karibu zaidi ya 98%. Tunaona malengo makuu ya kutoka mwanzo tunaanza ilikuwa ni kusaidia kukuza mpira wa Tanzania, lakini pia kuweza kutoa nafasi kwa vilabu vya madaraja ya chini, pia kuweza kupata nafasi ya walau kuweza kucheza katika hatua hii ya fainali. Bahati mbaya sana tumekwenda kuangukia tena katika mfumo au katika fainali kama walivyokuwa wenzetu wa Uingereza, ambao pia ligi kama hii ya FA ni katika tournament ambayo ni kubwa, yenye ushindani na ambayo pia inavuta hisia na pia inatoa hamasa kubwa katika mchezo wa soka. Tunashuhudia tena fainali nyingine ambayo inazikutanisha timu za Premier, Pamba na Lipuli pamoja na timu ya Azam. Tunategemea Mchezo hautakuwa rahisi sana na hatutegemei kuona mchezo kama uliokwisha Uingereza mabao 6-0. Lipuli ni timu yenye rekodi nzuri, ni timu yenye historia nzuri katika soka na kiwango chake cha hivi karibuni kimeweza kuthibitika kwa kucheza mchezo mzuri na kupata matokeo katika mechi ambazo wengi hawakutegemea. Kwa hivyo sisi tunategemea kwamba fainali hii itakuwa ni fainali yenye msisimko mkubwa, lakini pia yenye upinzani, na tukitegemea kupata pengine mwakilishi mpya kabisa katika michuano ya kombe la shirikisho ambaye pengine hajawahi kufika huko katika nafasi hiyo katika nyakati zozote zile. Kwa hivyo sisi katika upande huo wa kiwango tunaridhishwa sana na kwa kweli tunafurahi sana kuendelea kuwa sehemu ya Azam Sports Federation. Lakini si tu hivyo, nikizungumza kwa upande mzima wa matayarisho ya kuweza kuzalisha mpira huu, tunafahamu uwanja wa Lindi si uwanja rafiki sana katika masuala mazima ya kuzalisha mpira, lakini sisi tumehakikisha na tumejipanga kwa kweli kuhakikisha kwamba tunaweza kuboresha miundombinu hiyo kwa kiwango ambacho kitakidhi kuweza kuzalisha mpira, na si tu hivyo, lakini pia kuweza kutumia teknolojia ambayo siku zote tumekuwa tukiitumia ili kuhakikisha Watanzania ambao hawatakuwa na nafasi ya kuweza kufika Lindi na hasa wale wa mikoa jirani kwingineko wanaweza kuona mpira ambao ni wa kiwango cha juu, mpira ambao kwa kweli popote unapokuwa umeonekana utafurahia burudani hiyo na utaweza kukua sawa na mtu na pengine zaidi ya mtu ambaye yupo katika uwanja akishuhudia mpira. Kwa hiyo tunategemea fainali kwa kweli aina yake sana ambayo itakuwa na mvuto wa kiwango cha hali ya juu, lakini pia soka ambalo lina kiwango cha hali ya juu, na kwa kweli nafasi kubwa sana kwa timu ya Lipuli ambao wanakutana na timu ya Azam ambao tayari wao wameshashiriki katika michuano ya kombe la shirikisho, lakini wao Lipuli wana kiu kubwa. Kwa hivyo tunategemea mwenye kiu kubwa atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kucheza mpira ambao pengine ikawa ni historia kubwa sana kwa mkoa wa Iringa, si tu mkoa wa Iringa, lakini ukanda wa kusini mwa Tanzania, ambao nafasi hii adhimu ambayo shirikisho wamepeleka mpira huko bado pia inawapa nafasi kuweza kupata mwakilishi ambaye pengine huenda akaiwakilisha taifa katika michuano ijayo ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa upande wa uzalishaji, kwa upande wa mafanikio, sisi kama wafadhili wa michuano hii ya Azam Sports Federation tunaridhishwa kwa sehemu kubwa sana, na tunaliona soka la Tanzania likiendelea kukua, na tunategemea mwakani pengine pakawa na ushindani mkubwa zaidi ya kipindi hiki. Tunatambua kabisa kwamba tumeona bingwa wa kwanza ya Yanga akifuatiwa baadaye na Simba toka sisi tumeanza kudhamini, na Mtibwa ambaye wote safari hii hawako katika fainali. Kwa hiyo utaona hii ni kuonyesha kwa kiasi gani pamekuwa na ushindani wa kiwango cha juu sana katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo tunategemea fainali nzuri, na tunategemea wanahabari mtazungumza na wananchi waeleze waweze kuona na wao wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa mpira pale Lindi waweze kutuunga mkono na waweze kuwaunga mkono wachezaji na timu zote ambazo zinakwenda kucheza, ili mwisho wa siku pawe na ushabiki wenye kulingana, lakini pawe pia na soka ambalo litakuwa lina hamasa, na mwisho wa siku kuweza kupata championi ambaye kila mmoja atasema na huyu kweli anakwenda kuiwakilisha nchi na bila shaka atabeba vyema bendera ya Tanzania. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.